Mwanadamu ameumbwa na wivu, lakini sisi tumepata bahati. Baba yetu Jovin Mwemezi anafurahia, anapenda sisi tupate fedha ili tuweze kumtumikia Mungu kwa fedha na mali zetu. Mshangilie mahali ulipo. Si kitu rahisi. Kwa umri wangu mimi nimeshawafuata watu wengi, niwaulize jamani, niambieni biashara na maisha ya fedha yako namna gani? Huwa nimeishia kudanganywa. Na wewe ukitoka nje ya kanisa, ukimuuliza mtu ukiwa nje ya kanisa, tegemea kudanganywa. Lakini hapa hautadanganywa. Amina. Mwaka wa jana, ule mwaka wa juzi, nilisimama mahali hapa nikazungumzana na nyinyi kuhusu biashara. Nikazungumzana na nyinyi kuhusu ujasiriamali. Nani wanakumbuka? Amena, mnakumbuka. Tulizungumza jambo hilo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa jinsi ya wivu niliyokuwa nao moyoni mwangu, kwa jinsi wivu niliyokuwa nao moyoni mwangu, ninatamani nikuulize jambo tulilofundishana. Amina. Je, jambo tulilofundishana mwaka ule, je, umelifanyia kazi? Na kama umelifanyia kazi, nini matokeo ya kazi uliyoifanyia biashara ile, jambo lile, mafundisho yale, umeleta majibu sahihi? Lakini sitakuuliza jambo hilo kwa sababu jibu ninalo. Jibu ninalo kwamba umefeli. Na umefeli si bahati mbaya, ni makusudi kabisa. Inawezekana makusudi hayo ya bahati mbaya unatembea nayo bila wewe kujua. Amina. Kwa nini nasema hivyo? Leo tutoke katika nchi hii. Nchi hii ina fursa nyingi sana. Ukija hapa Kahama utakuta kuna watu wana dhahabu, kuna watu wana mipunga, kuna watu wana mahindi. Yaani kila kitu ni fursa, fursa, ufugaji, kila kitu ni fursa, watu wanafanikiwa. Lakini tukiwazungumzisha wana wa kanisa, hivyo vitu hawana. Wana kanisa, watu waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao ni maskini. Si bahati mbaya. Si bahati mbaya wewe kuwa maskini. Kwa sababu tupo katika dunia ambayo hii dunia ina mwanzo, kati na mwisho. Kwa hiyo ili uingie kwenye jambo lolote ni lazima uifahamu dunia na lazima uwafahamu mpango wa Mungu ni nini. Sasa ukipiga sensa leo hii ya matajiri katika dunia hii, utakuta watajiri wengi sio waliompokea Yesu. Ni kweli si kweli? Matajiri wengi sio Wakristo. Watajiri wengi sio waliookoka. Amen. Matajiri wengi ni watu ambao ni watu wa duniani, wanaoabudu shetani, wanaoabudu vitu mbalimbali. Si kwa bahati mbaya mpendwa. Hilo ni jambo ambalo lipo kwa makusudi kabisa. Hilo ni jambo ambalo lipo kwa makusudi kabisa. Sasa leo nataka nikufundishe uchumi. Lakini uchumi, kwa sababu nimekuambia mimi nina pande mbili, nitakupa siri. Nitakupa siri ya uchumi. Ili ufanikiwe ni lazima uchanganye uchumi, biashara, pesa ambayo ndio uchumi na Mungu. Amen. Lazima uchanganye uchumi na Mungu. Kwa nini tunachanganya uchumi na Mungu? Biblia inatuambia mali na vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana. Kama vyote na mali, vyote vijazavyo nchi, dhahabu na mali zote ni za Bwana, kwa nini mtoto wa Bwana ni maskini? Wewe uliyempokea Yesu leo ni maskini, wakati Yesu ni mtoto wa Mungu na sisi tu wana wa ufalme wa Mungu. Leo hii wana wa ufalme wa Mungu ni maskini, na sisi tumetulia, tumekubali na tunasonga mbele. Inafaa kweli? Kuna namna. Sasa jamaa yangu mmoja jana, mchungaji wangu mmoja jana alisema kitu kimoja hapa. Akasema lazima uwe na ujasiri. Amen. Sasa mimi nimeuvaa ujasiri. Ujasiri wangu nataka nikuambie ukoje. Kuna ni wote mnajua nyuki, eh? Nyuki zinatengeneza jumba. Zinakaa kwa wingi na zinaweka asali yao hapo. Wakati zimeweka asali yao pale, ukichukua jiwe ukagonga zile nyuki zikateremka pale, ni moto. Hapakaliki, si ndio? Sasa Mimi nabeba jiwe, ninagonga nyuki. Kwa hiyo ninapogonga nyuki, maana yake ni kwamba mimi nimeubeba ujasiri niliofundishwa jana. Sasa leo katika uchumi ninagonga jiwe katika mzinga wa nyuki ili ujasiri wangu uweze kuonekana. Amen. Unajua somo la uchumi ni somo pana sana, ni gumu sana. Mimi leo nikikwambia, kila mtu najua hapa anataraji aambiwe fanya nini, uza hiki, fanya hiki ili upate utajiri, si ndio? Mimi hicho sikwambii. Hicho sikwambii. Kwa sababu kila mtu ana akili, kila mtu ana nguvu, kila mtu ana bidii, kila mtu anaelewa jinsi ya kutafuta pesa. Kwa sababu tunaposema kanuni ya pesa, kanuni ya pesa kiuchumi inasema hivi: weka 5 kula 5. Weka 5 kula 5, zikiwa ngapi? Si ndio? Hapo unapochukua 5 uweke 5, ziko ngapi? Kama unaweka 1000, unakula 1000, unaweka 1000, ziko ngapi? Sasa hilo ni jibu ambalo unatembea nalo. Kwa hiyo basi, ili tuingie kwenye uchumi wa mwana kanisa, ili mwana kanisa aweze kufanikiwa, ni lazima tuweze kuingia kwenye uamsho wa uchumi. Amena. Lazima huu uamsho tuuamshe uchumi na kanisa. Tunaamshaje uchumi na kanisa? Baba Mwemezi, nataka nikupongeze sana. Hili neno sio la kwako, ni Mungu amekutumia kukueleza kabisa kwamba waambie wanakanisa wakati umefika wa uchumi na wakati umefika wa uamsho. Amena. Unajua iko hivi, kila ndege wanaofanana huruka pamoja, si ndio? Sisi leo tuko ndani ya kanisa. Sisi tunafanana kwa sababu sisi tumempokea Yesu na tunatembea katika maono ya Mwemezi, na sisi tuna ndege tunaofanana, tunaruka pamoja. Kwa hiyo lazima tuzungumze lugha inayofanana. Kuna wenzetu wana vyama vyao, nao wanazungumza uchumi hivyo hivyo katika lugha zao. Amina. Wanazungumza uchumi katika lugha zao. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Je, tunapozungumza uchumi katika lugha yetu, hii lugha yetu ikoje na chanzo chake ni nini? Na hii lugha yetu tuko sawa au hatuko sahihi? Lazima tuizungumze tukiwa tunajifunza, tukiwa tunasonga mbele kwa ajili ya kuuendea uchumi. Mimi nataka niwaambie, somo la uchumi sio somo rahisi. Leo hii ukitaka kutafuta fedha, utaingia umuombe Mungu, umwambie Mungu, Mungu nataka fedha. Lakini kuna kitu nataka nikuambie usisahau. Umwambie nataka unipe fedha, umwambie za nini? Uzitendee nini? Kwa sababu pesa zina baraka. Pesa zina karama zake. Pesa zinatembea na utukufu wa ile baraka ulioianza nayo, si ndio? Sasa kwa mfano, wale Wayahudi leo wana fedha sana. Wayahudi leo wana utajiri mwingi sana, ndio wamebeba utajiri wa dunia, si ndio? Lakini pesa zao ni za nini? Pesa zao ni za kununulia silaha wakapigane kila itwapo leo. Hiyo sio baraka, hiyo ni laana. Hata uwe na pesa nyingi, zikiwa hizo pesa hazina utukufu wa Mungu, hiyo ni laana. Sasa wale wanazo pesa nyingi, lakini hazina baraka. Huwezi kuwa na pesa kwa ajili ya kuua watu. Hata leo utatembea sehemu tofauti tofauti, kuna watu wana pesa, lakini unamkuta havai viatu, unamkuta analala chini. Sasa hiyo pesa utakupa jibu kwamba ni pesa ya namna gani? Hiyo pesa haina baraka. Sisi tunataka tupate pesa zenye baraka, mpendwa. Amena. Tunataka tufundishane pesa zenye baraka. Sasa pesa yenye baraka lazima iende na Mungu. Pesa yenye baraka lazima ipokee, Mungu aibariki, Mungu aitakase, ili ile pesa inakuwa na baraka. Haijalishi hata ni sio nyingi, lakini ikishakuwa na baraka ya Mungu, hiyo itakuwa ni pesa kweli kweli. Amina. Sasa sisi tunafundishwa leo uchumi. Kama nilivyokuambia, uchumi leo tunaozungumzia hatuambiani kwamba kauze maharage, kauze kunde, kauze nini, ukafanye nini. Japo kitu kikubwa cha kutaka kutembea nacho ni kanuni za uchumi. Kanuni za uchumi. Kanuni ya uchumi Ni ambayo, maana ukisema uchumi inamaanisha kwamba hata wewe ni mwajiriwa, hata ni mfanyakazi, kwenye uchumi humo lazima ujue kipato chako, ninapata ngapi, ujue nitakula ngapi, ujue nitabakisha ngapi. Halafu kuna pesa ya emergency kwa ajili ya dharura uiweke, ujue hii ni kwa ajili ya dharura niiweke. Na unajiwekea malengo kwamba leo nimeingia mwaka 26, mwezi wa 7 mwaka 27 tutakutana hapa. Lakini lengo lako unataraji ufike wapi? Unataraji uwe na nini? Utaraji uongezeke mpaka mahali gani? Jana tumeambiwa tusije hapa na baiskeli, si ndio? Tumeambiwa tusije hapa na baiskeli. Kanuni ya lugha ya biashara. Wajua wafanya biashara sio waongeaji sana, eh? Wafanya biashara sio waongeaji sana. Mara nyingi ni watu wa vitendo. Na hivyo vitendo huwezi jua, unasubiri matokeo ndio utaona kwamba huyu bwana alikuwa na malengo labda atanunua gari mwaka kesho, ndio utaona. Lakini kabla hajanunua huwezi kugundua. Sasa tumeambiwa msije na nini? Na mabaiskeli. Na tunaambiwa sasa kwamba na mapikipiki tusije nayo. Tuje na nini? Na magari. Unaweza ukasema hii ni kashfa. Mbona hawa viongozi wa dini wanatukashifu? Gari na mimi wapi kwa wapi? Pikipiki na mimi wapi kwa wapi? Mpendwa, si lazima gari. Lakini ukiona pesa inayotoshea gari iko nyumbani kwako, ni sawa una gari. Amina. Kwa hiyo lazima tuelezane ukweli. Inafika mahali tusifichane fichane, tusipambane pambane. Tukifundishana uchumi, uchumi huu unaingia kwenye mfuko wako wewe, wala hauendi kwenye mfuko wa Mwemezi. Na hata mimi nikuone hapo una hiari, unipe lifti kwenye pikipiki au bodaboda yako au ukatae, hainihusu. Lakini niwaambie kitu kimoja. Kama uchumi wetu utakuwa na baraka, kama uchumi wetu tutamtanguliza Mungu, maana yake nini? Hapa tuna madhabahu tunayoiatamia. Hii madhabahu tunayoitamia anayo kiongozi wetu, ndio mtunza madhabahu hii. Kwa hiyo sisi tukifanikiwa, kuna haki za Mungu tutazitoa. Leo hii usitaraji kwamba watu wangeweza kuweka pesa hapa. Leo hii watu wangemwambia mzee Mwemezi tupe akaunti. Unamwambia mzee Mwemezi nipe akaunti niingize sadaka zangu. Kwa sababu haya mambo ya makutaniko sio mageni. Watu walikuwa wanakusanyika pale Yerusalemu kwenda hekaluni. Wanapofika hekaluni wamekusanya sadaka zao za mwaka mzima wanaziingiza pale. Kwa hiyo unamwambia mzee Mwemezi nipe akaunti yako. Ananikupa akaunti, unaenda kuingiza milioni 500. Anakupa akaunti mwingine anaingiza. Kwa hiyo inafika mahali kuna bilioni 1 imeingia katika kusanyiko letu. Unategemea nini? Mwemezi saizi ataanza kuhangaika. Mwemezi ataanza kufikiri huku na huku. Atakaa aitunze madhabahu, akuombee kila saa, kila wakati, kila dakika, ili ubarikiwe na kanisa lisonge mbele. Amena. Sasa hatuwezi kuepuka uchumi na kanisa. Uchumi na kanisa unatembea na uamsho. Lazima kwenye kanisa tutembee na kitu kinachoitwa uamsho. Na nilibarikiwa sana tu kwamba aka ka slogan kamebadilika kidogo, lakini mwaka jana baba ulikatamka ukasema mwaka kesho ni mwaka wa uamsho. Ni jambo zuri. Tukaongeza kidogo ka slogan ka mwaka huu kakawa, mimi unajua mimi ni mzee, ni ngumu kidogo kukatamka, lakini nakafahamu. Sasa hilo jambo ni lazima tulielewe kwamba uchumi na uamsho. Lakini uchumi na uamsho, uamsho inamaanisha nini? Uamsho unamaanisha kuna kitu kilikuwepo, kuna jambo lilikuwa linaendelea na lile jambo likalala. Lile jambo lilivyolala sasa tunaliamsha. Lazima tuelewe jambo hili lilikuwa ni jambo la namna gani. Na hili jambo lilivyokuwa linatembea katika uhalisia wake inamaanisha kwamba jambo hili lililala. Lililalaje? Lilivyolala jambo hili mwaka huu tunasema tunaliamsha. Tunaliamshaje? Ili turudie katika usahihi wake. Na usahihi wake huu maana yake ni kwa sasa. Unajua ni jambo la kupendeza sana. Nataka nimtukuze Mungu sana kwamba watu wanakuja kanisani na Mwemezi, Askofu Mwemezi anasema tuhamasishane, tuelezane kuhusu uchumi. Si ndio? Anasema tuhamasishane, tuelezane kuhusu uchumi ili tupate uchumi wenye baraka. Tupate uchumi wenye baraka. Kwa maana hiyo basi, ili tumeanza kusema kwamba kwa nini watu tuliompokea Yesu, ambaye Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu, Baba yake ni tajiri, mali na vyote vijazavyo nchi ni mali yake, si ndio? Kwa hiyo huyo aliyejaza mali na vyote vijazavyo nchi ni mali yetu yake ni Mungu, ambayo Mungu huyu ni baba yetu. Akamleta Yesu. Alivyomleta Yesu, Yesu akasema atakayenipokea nami nitamfanya kuwa mwana katika ufalme wa baba yangu, si ndio? Kwa hiyo kama unafanywa kuwa baba, ina maana wewe ni mrithi katika ufalme wa Mungu. Zile mali zote na maana ni haki yako, si ndio? Kama mali zote ni haki yako, kwa nini wewe ni maskini? Baba yako ni tajiri, amemtuma mwanaye. Mwanaye ukimpokea na wewe unabarikiwa, na wewe unakuwa mwana wa ufalme, unatawala na kumiliki mali zote za baba yako. Kwa nini ni maskini? Tumeshawahi kujiuliza hili. Sasa nataka nikwambie, ndio maana nikaanza kusema nitapiga siga la nyuki, na nyuki nitapata ujasiri, na nyuki hata wakinikimbiza, kwa sababu nimeshapiga, tukio langu limeshakamilika. Amen. Sasa Mungu, kusudi la Mungu ni nini kwa mwanadamu? Kusudi la Mungu kwa mwanadamu, atembee na mwanadamu kama vile alivyokuwa Eden. Anakuja bustanini, anazungumza na yule Adam, wanawasiliana. Ikawa vile Adamu akakosea. Huo ni ubinadamu, hatuna neno naye. Baadaye Mungu akamwagiza Musa, tengeneza madhabahu. Ametengeneza madhabahu, madhabahu ya jangwani. Inatembea na watu wake. Usiku wingu, usiku nguzo ya moto, mchana wingu. Watu wametembea naye, mawasiliano yapo. Watu wanafurahi wakiwa na maswali yao wanauliza. Imekwenda, tumeingia hekaluni. Tumeingia hekaluni, ikawa Musa alielezwa hekalu, madhabahu ilivyo. Maana yake kuna sehemu patakatifu pa patakatifu pa duniani, na kuna matakatifu pa patakatifu pa mbinguni, ambapo mawasiliano lazima yawepo ya patakatifu pa duniani na patakatifu pa mbinguni, na malaika awepo kwa ajili ya kuleta mawasiliano. Amen. Sasa jambo lile Mungu likawa ni furaha kwake. Tumetembea naye hivyo, na imefika mahali Yesu amesulubiwa, Yesu akafa. Anakufa Yesu, pazia la hekalu likapasuka. Ni furaha kwa Mungu, sio furaha? Ile sio furaha, ni huzuni. Amen. Maana hiyo pale matakatifu pa patakatifu alipokuwa tunaingia kuhani, maana yake pale ni sehemu ya kupatia majibu. Tunapeleka maswali yetu, tunapeleka hoja zetu, majibu yanatoka pale na sisi tunayatendea kazi. Sasa basi, leo hii tuna swali, kwa nini Wakristo tumaskini? Kwa nini tuliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu ni maskini? Kwa nini hatupati fedha? Kwa nini watu wa duniani wanatajirika, sisi tunaendelea kufilisika? Tunatakiwa tutoke, tuingie patakatifu papatakatifu, tukaulize swali, je, kwa nini hatuna? Kwa nini hatupati? Tutapata nini? Majibu. Lakini huzuni ile iliyotokea ni kwamba mawasiliano hayapo. Kwa muda gani? Kama mawasiliano hayapo, maana yake hatuna mahali pa kuulizia swali letu, kwa nini tumaskini? Na nataka nikuambie mpendwa, leo hii ukilima shamba ukapakana na mtu wa dunia, shamba lile utashangaa mazao yako yanaibiwa. Ukifuga ng'ombe unashangaa ng'ombe wako kamuliwa usiku. Anakamuliwa usiku, maziwa yanaenda, mshenzi ameshachukua. Ana haki achukue. Leo hii ukiwa na shimo lako la dhahabu, kabla hujazikuta zile dhahabu kuzileta nyumbani, zimeshaibiwa mpendwa. Ni lazima uibiwe. Lazima uibiwe, kwa sababu ili usiibiwe lazima uwe na haki. Upate haki kutoka kwa nani? Kwa baba yako. Wewe umemchukiza Mungu, Mungu pazia limepasuka, huna haki, lazima uibiwe. Kwa hiyo ukiwa maskini huna fedha, ni lazima usiwe na fedha, kwa sababu huna haki ya kuwa na fedha. Huna haki ya kuwa na fedha kwa sababu ulimchukiza Mungu. Mungu amekasirika, Mungu ameangalia kando. Lakini ipo bahati. Leo hii mpendwa, askofu wangu anasema tunaleta uamsho katika biashara. Sasa sio usiseme uamsho katika biashara tu, ni lazima tutafute sababu. Unajua nikwambie, mimi maisha yangu huwa ninaishi na maswali. Ninaishi na maswali.
Kazi yangu kubwa ni kutafuta majibu. Kila ninapotembea natafuta majibu. Ninajipa swali mwenyewe, ninajitafutia majibu mwenyewe, na najipa maswali magumu. Sasa wewe na mimi tutajiuliza, je, huyu mzee amesimama hapa anasema turudishe heshima ya pazia la hekalu, tunalirudishaje? Ina maana tufunge, tumlete kuhani, kuhani aingie ndani, kuhani alete majibu. Inawezekana? Nikwambie, leo hii pakirudi namna ile hakuna mtu atabaki. Watu waliojaa dhambi hawawezi kuingia pale. Kama nyakati zile watu wanatembea na Mungu, anaingia ndani, anafika mahali anakufa, kuhani anaburuzwa nje, anatolewa. Je, leo? Lakini tunaweza tukarudisha heshima ya hekalu kwa sasa. Tunaweza tukarudisha hekalu ya heshima ya hekalu kwa sasa hivi. Heshima ya hekalu inafanyaje? Inarudi. Kwa sababu hekalu la Roho Mtakatifu ni wewe, ni moyo wako ndio hekalu la nini? La Roho Mtakatifu. Ukimpokea Yesu tukayatenda yaliyokuwa, tukatimiza ile haki ya Mungu, maana yake nini? Tukitafuta mali zetu leo, ulinzi utakuwepo, baraka itakuwepo, tutatumika kwa Bwana, tutaleta sadaka zetu, sadaka zetu zitatulinda, sadaka zetu zitalinda mali zetu. Amen. Nani ananielewa? Hebu mshangilie Mungu mahali ulipo. Ndio maana tunasema hivi, kumfundisha mwana kanisa kuhusu uchumi si kazi rahisi rahisi, lakini ni jambo ambalo anatembea nalo. Lazima utafute mapatano na Mungu kwanza, ili baba yako aweze kukupa mali. Haiwezekani baba yako umemkosea, leo unamuomba akupe mali alafu akupe ulinzi wa hiyo mali. Nataka niwaambie, mimi si nimesema ni mfanya biashara. Kanuni ya mfanya biashara hana lugha nyingine. Mfanya biashara lugha yake ni pesa tu, na hiyo pesa yake anaifanya na kwa siri. Anatafuta pesa yake na hiyo pesa yake ni siri yake. Saa nyingine hata yule mama pale mimi simwambii, namficha, kwa sababu nikishamwambia safari nimepiga hela, mama ataanza kuniletea majanga yake. Nataka hiki, nataka na kile, mwaka jana nilikuomba hiki hujanipa, wewe mbona umenunua gari nzuri mimi sina. Sasa hayo sihataki. Ninamwambia mama, leo tumepata ka kidogo kidogo tunaweza kulipa mkopo wetu. Ananiambia Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa akili na akili, akili katika akili, na akili katika mali haiepukiki. Lazima uwe na akili katika mali, mpendwa. Mali ni siri. Hata hapa sasa hivi hapa nikisimama nikisema wewe katika akaunti yako nyumbani, maana sio akaunti, hata kama umeweka tu kule ghalani, una bei gani? Hamtasema ukweli. Ndio uhalisi. Huwezi kusema ukweli. Huwezi kusema mali yako ukweli, na usiseme. Mimi sikushauri useme. Kwa maana hiyo basi lazima uelewe hii kazi unayoiendea ya kusema nataka uchumi si kazi rahisi, sio kazi nyembamba, sio kazi lele mama. Na nikwambie roho zetu humu hapa saa hii hapa, ukiweka hela hapa milioni 50 hapa, mtu ameleta milioni 50 hapa. Saa hii si watu tumevaa suti tumependeza, lakini jambazi utamuona hapa. Atatafuta mbinu za ujambazi wake anazozijua zile hela afanyeje azipate. Kwa maana hiyo basi lazima tuelewe swala la kutafuta pesa ni lazima tutafute pesa, lakini tutafute upatanisho na Mungu. Wapi tumekosea? Mimi nataka nikwambie, mtu wa Kahama una bahati. Nikikuangalia tu hivi naziona hela nyingi. Moja, kuna hela na hela. Kuna hela na hela nyingi. Lazima uelewe. Nikisema pesa, mtu akisema pesa, utegemee anasema pesa za namna gani. Lakini mimi nimemwangalia askofu, akisema pesa anamaanisha pesa nyingi. Na hizo ndio tunazozitaka. Na hapa Kahama zipo na watu mnazo.